إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khair. Ndugu zangu katika iman, karibuni katika kipindi chenu, kipindi kipendacho, kipindi cha Siraji. Kipindi cha Siraji kinatukumbusha namna ya utekelezaji wa majukumu yetu mbalimbali katika sheria yetu ya dini yetu tukufu. Tulianza mbali, tulianza kwenye mambo ya tahara, tukaja kwenye swala, swala zote tukazungumza, tukaingia kwenye saum tukaizungumza kiasi fulani, tukaona tuibakishe kidogo, tuingie kwenye zaka ili saumu tuje tuirudie tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuweza kukumbushana mambo katika wakati wake. Katika kipengele cha zaka tulizungumza utangulizi wa ibada hii ya zaka, tukaangalia maana ya zaka, ubora wake, fadhila zake na matatizo ya yule ambaye atakuwa anazuia au hatoi zaka bila sababu za msingi. Tukaona sheria inavyosema na inavyokemea swala hilo. Leo kwa ufupi kidogo tutagusa swala la mali ambazo hutolewa zaka na baadhi ya vipengele pengele vinavyohusiana na mali hizo, lakini insha Allah vipindi vijavyo tutaingia ndani ili kuweza kudadavua vipengele mbalimbali vinavyohusiana na zaka. Mali ambazo ni wajibu kutolewa zaka ni kama ifuatavyo. Mtu anaposikia kutoa zaka asifikiri kila atakachokuwa nacho lazima akitolee zaka, bali kuna mali maalum zilizoainishwa kwamba Muislamu akimiliki mali hizo na masharti na vigezo vikakamilika, basi atatakiwa kulipa zaka katika mali hiyo kwa kiwango kilichopangwa na sheria. Lakini ukiziangalia hizi aina za mali unaweza ukakuta kwamba zimezunguka takriban mali zote, japokuwa kuna vigezo. Kuna mali nyingine hazitolewi zaka kama mali zenyewe, lakini zinatolewa zaka kwa mlango mwingine. Sija mtu ukaona kwamba kumbe kuna mali nyingine ukiwa nazo hamna zaka. Kuna vitu vikipatikana kwenye hizo mali, hata zile ambazo hazikutajwa ni mali za zaka, basi zitapaswa kutolewa zaka kwa mlango mwingine, inshallah kama tutakavyoona. Kuna mlango mmoja mpana katika zaka unakusanya mali nyingi sana. Aina ya kwanza ya mali ambazo ni mtu Muislamu akiwa nazo na masharti na vigezo vikakamilika anatakiwa kutolea zaka ni ile kisheria wanaita al-khariju min al-ard, vitu vinavyotoka ardhini, kwa maana ya mazao, nafaka pamoja na matunda. Mazao na, yani nafaka pamoja na matunda. Hii inaitwa al-khariju min al-ard. Lakini Mali ya pili ni an-naqdain, nakdi mbili. Nakdi ni madini haya ambayo yanatumika kutilia thamani vitu vingine, ambayo ni dhahabu na fedha, ndio zinaitwa an-naqdaini. Ikiwa moja inaitwa nakdi. Kwa hiyo kuna nakdu dhahab na nakdul fidda, ukizichanganya unasema an-naqdain, nakdi mbili ya dhahabu na fedha. Hizi mali hizi aina mbili hizi za mali ambazo zinaingia kwenye kifungu kimoja, nazo zina mchango mkubwa sana, zina nafasi kubwa sana katika hukumu au katika sheria za zaka. Utakuta kuna mali nyingi za zaka katika sheria zake zinaambatanishwa na dhahabu na fedha. Ili upate hukumu ya mali fulani inabidi urudi kwenye hukumu za dhahabu na fedha, ndio utaipata hukumu ya mali hiyo. Kwa hii nayo ni moja katika aina za mali ambazo zina nafasi kubwa sana katika mlango wa zaka. Lakini pia tunajua kabisa kwamba katika mlango wa fedha kwa ujumla wake, dhahabu na fedha zina mchango mkubwa sana. Na hapa tukisema dhahabu na fedha, dhahabu haina shida, dhahabu kila mmoja anajua ni dhahabu kwa maana ya madini. Lakini fedha mtu anaweza akachanganya akasema fedha labda shilingi ya Tanzania au ni shilingi ya Kenya ama shilingi ya Uganda ama dola ya Kimarekani au nini. Hapana, hapa inakusudiwa madini ya fedha. Kwa hiyo tuna goldi kwa madini ya dhahabu, alafu tuna silver kwa maana ya madini ya fedha. Ndio nakdaini, dhahabu na fedha kwa maana ya madini. Hizi nazo, hii nayo ni moja katika aina ya mali, ni mali mbili lakini ziko katika kifungu kimoja. Ndio tunasema ni aina ya mali ambazo Muislamu akiwa nazo masharti yakakamilika, atatakiwa kulipa zaka ya mali hiyo. Aina ya tatu ya mali ambazo Muislamu akiwa nazo anapaswa kuzitolea zaka ni urudhu tijara. Urudhu tijara, bidhaa zinazouzwa, au kama wanavyotafsiri madrasa, bidhaa za biashara. Kwa maana chochote ambacho Muislamu amekiweka anakiuza, anauza, basi hicho anachokiuza inabidi atoe zaka kwenye ile thamani atakayoipata baada ya kupatikana. Na sio thamani tu, ule muda ukifika atachanganya kati ya thamani na vile vinavyouzwa, atapiga hesabu ili aweze kutoa zaka. Kwa hiyo anatoa zaka ya biashara. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema tu zaka ya biashara. Na huu mlango wa zaka ya biashara ndio ule mlango tuliousema kwamba unakusanya mali nyingi sana, kwa sababu ukija katika mlango wa al-khariju min al-ardhi, yani kwa maana ya zaka za mazao na za mimea, za matunda na nafaka, mlango huu kuna baadhi ya matunda peke yake ndio yanayotolewa zaka. Kuna matunda machache ambayo kama matunda kwa asilimia kubwa sasa hivi matunda mawili ambayo ndio maarufu ni tende na zabibu, ndizo zinazotolewa zaka. Lakini ukija na maembe hakuna zaka, ukija na machungwa hakuna zaka, ukija na matikiti hamna zaka. Lakini hii hamna zaka kwa maana zaka ya matikiti, hamna zaka kwa maana hakuna zaka ya machungwa. Lakini ukiingia kwenye biashara, basi kuna zaka ya biashara ya chochote unachokifanyia biashara, hata kama ni machungwa, hata kama ni matikiti. Kama wewe ni mfanyabiashara wa matikiti, basi utalipa zaka ya biashara yako itakapofika au vitakapopatikana vile vigezo vingine vikikamilika, basi utawajibika kulipa zaka ya biashara. Kwa hiyo zaka ya biashara inakusanya kila kitu, ili mradi ni kitu halali kufanyiwa biashara katika Uislamu, na wewe ukawa unakifanyia biashara, basi utatoa zaka ya biashara yako. Halafu aina nyingine ni bahimatul an'am, wanyama wa kufugwa. Wanyama wa kufugwa Ni wale wanyama ambao ndio kawaida kufugwa, sio hawa wa sasa hivi mtu anachukua digidigi huko maporini anakuja kuwafuga afa anauliza zaka. Hapana. Wanyama bahimatul an'am ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hawa ndio wanaitwa bahimatul an'am: ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Sasa ikiwa ni ngamia, ngamia wa aina yoyote ile, ili mradi anaitwa ngamia na wewe unamfuga, basi masharti yakikamilika ya zaka utatakiwa kutoa zaka ya ngamia, kwa maana zaka ya wanyama wa kufugwa. Kwa kama wewe unafuga ngamia utalipa zaka ya ngamia na itaelezwa utaratibu wake. Sio kwamba kila kwenye ngamia lazima utoe ngamia, bali kuna utaratibu mwingine. Unaweza ukawa na ngamia ukatoa mbuzi, lakini ni zaka ya ngamia, unawatolea ngamia wako zaka. Tutaeleza huko mbele namna ya utoaji wa zaka na tutaona ukiwa na ngamia wangapi unatoa nini, ukiwa na ngamia wangapi unatoa nini, mpaka kufikia kutoa ngamia mwenyewe. Lakini ile hesabu ya mwanzo mwanzo unatoa mbuzi, unatoa kondoo, unatoa nini, lakini mpaka kuna idadi fulani ikifika utatoa ngamia mwenyewe kama ngamia. Hizi ndio mali, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, mali ambazo Muislamu akiwa nazo anazimiliki atatakiwa kulipa zaka ya mali hizo. Wewe una mazao, kwa maana wewe ni mkulima, umelima, umepata mazao yako, umepata nafaka, umepata matunda, umevuna matunda, umevuna nafaka, matunda hayo ambayo yanatolewa zaka, basi masharti yakitimia na vigezo vikikamilika utatakiwa kulipa zaka. Wewe ni mfanyabiashara wa dhahabu au ni mchimbaji wa dhahabu. Ukiipata dhahabu ukaimiliki, masharti yakakamilika, vigezo vikapatikana, utatakiwa kulipa zaka ya dhahabu au fedha. Au wewe ni mfanyabiashara, basi masharti yakikamilika kwenye biashara yako hiyo, utalipa zaka ya biashara bila kujali ni biashara ya nini, ili mradi tu ni biashara ya halali, utalipa zaka ya hivyo unavyoviuza. Na ukiwa mfugaji, basi ujue utatakiwa kulipa zaka ya mifugo pale masharti na vigezo vitakapokamilika. Baada ya kutaja mali, sasa tuingie katika shurutu wujubi zaka, masharti ya kupasa kutoa zaka. Ni masharti gani ambayo yatatakiwa yakamilike ili iwe ni wajibu, iwe ni lazima kwa mtu kutoa zaka? Kwa maana kwamba si kila Muislamu anawajibika kutoa zaka, kuna masharti lazima yakamilike. Au si kila mtu ana wajibu wa kutoa zaka, bali kuna masharti yakamilike. Sharti la kwanza ni Uislamu. Kwa nini Uislamu? Kwa sababu zaka ni ibada, na ibada yoyote katika Uislamu sharti lake la kwanza ni mtu kuwa Muislamu. Yaani huyo anayeifanya ibada katika Uislamu lazima awe Muislamu. Kwa hiyo akiwepo mtu ambaye si Muislamu, hata kama ana ng'ombe, hata kama ana dhahabu, hata kama ana nini, hatoambiwa kwamba toa zaka, kwa sababu hata akitoa zaka haitahesabiwa kwamba ni zaka katika Uislamu. Kama kwenye ana dini yake namwambia atoe zaka, hatuwezi kuingilia huko, lakini kwenye Uislamu hatuiti zaka. Sharti la pili ni al-hurriya, uungwana, uhuru. Muislamu, yani tushatoka kwenye kipengele cha Uislamu tayari, tushawatoa wasiokuwa Waislamu. Sasa tuna Waislamu watupu ndio tunakwenda nao sasa. Kuna masharti ambayo mengine yanawatoa Waislamu katika wajibu wa kutoa zaka. Uhuru, au kwa lugha ya kikawaida ya kikwetu, uungwana. Yani mtu ili atoe zaka ni sharti awe muungwana, kwa maana awe mtu huru, hamilikiwi na mtu mwingine. Huko zamani kulikuwa na hii hali ya mtu kumilikiwa na mtu mwingine kama mali, yani mtumwa anakuwa ni mali katika mali anazozimiliki mtu mwingine. Sasa Uislamu Umemwondolea mambo mengi ya kisheria huyu mtumwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumuonea huruma na kumfanyia wepesi. Mtu yuko anamilikiwa na mtu, maana yake ni mali tu ya mtu, anaweza akauzwa taimu yoyote, anaweza akatumwa tu wakati wote, anaweza akapewa kazi ya aina yoyote wakati wote, haruhusiwi kukataa. Sasa huyu akipewa nayo majukumu ya kisheria kiukamilifu wake itakuwa ni mtihani. Huyu kwa nini hapaswi kutoa zaka? Kama yeye mwenyewe ni mali, atamilikije mali? Maana yake kila anachokimiliki mtumwa, hicho anachokimiliki nacho kinaingia kwenye umiliki wa bwana wake. Sasa kumlazimisha huyo atoe zaka ni kumpa jambo zito ambalo haliwezekani. Ataitoa zaka kwa ruhusa ya nani? Kwa sababu anaweza akataka kutoa, bwana wake ambaye unatoa mali wapi? Urudisha mali hizo. Kwa hiyo Uislamu ukamwonea huruma huyo mtu ambaye anaitwa ni naqisul ahliya, yani ule uhuru wake wa kufanya mambo ni nusu nusu. Kwa hiyo akipewa baadhi ya mambo yanaweza kuwa kwake mazito sana. Kwa hiyo Uislamu kwa huruma ukamwondolea mtumwa faradhi ya zaka. Mtumwa hata akiwa na mali hawezi kutoa zaka. Asema la fala tajibu ala al-abdi, zaka si lazima kwa mtumwa, lianna malahu milkun li sayyidihi, kwa sababu mali yake inamilikiwa na bwana wake yeye, kwa sababu yeye mwenyewe anamilikiwa na mali yake pia inamilikiwa. Sharti la tatu katika masharti ambayo sasa Waislamu ndio yanawagusa kwamba yakikamilika haya kwa Muislamu ndio atatakiwa kutoa zaka, ni milku nisab, ni kumiliki kiwango. Zaka katika zile mali tulizozitaja zaka haitolewi tu kwa kuwa mtu tu ana mali ya aina hiyo katika mali tulizozitaja, bali hiyo mali lazima ifikie kiwango kilichotajwa na sheria. Kwa hiyo kama mali anayo katika mali zile zilizotajwa katika sheria kwamba ni mali zinatakiwa kutolewa zaka, lakini haijafikia kiwango kilichotajwa na sheria, huyo mtu hana wajibu wa kutoa zaka. Lakini ili iwe ni wajibu kwake kutoa zaka, awe anamiliki moja katika mali zilizotajwa, lakini pia kumiliki kwake iwe anamiliki kiwango, yani ile mali imefikia kiwango kilichotajwa na sheria kwamba ni kiwango cha zaka. Lakini hiki kiwango sio kiwango, haimaanishi tu mali kufikia pale palipotajwa na sheria. Mali inaweza ikafikia pale palipotajwa, kile kiasi kilichotajwa na sheria, lakini bado ikawa huyu mtu anahesabiwa hajamiliki kiwango. Vipi? Hapa yanakuja masharti ya nisab, masharti ya kile kiwango. Ndio wanachuoni wanataja shurutu nisab, an yakuna nisabu zaidan anil hajati ad-daruriyya allati la ghina lilmar'i anha. Kiwango ili kiwe kiwango kinachotambulika katika sheria ni kile kiwango ambacho ni zaidi ya mahitaji ya dharura ya yule mtu, mahitaji ambayo hana budi nayo, lazima ayatekeleze. Kwa mfano, tuchukulie mfano tu kwamba tutakuja kuzungumza kiwango hasa ni kiasi gani katika masomo yetu huko mbele, lakini huu ni mfano tu wa kuelewesha hapa. Tuchukulie kwamba kiwango cha zaka kwa Tanzania au kiwango cha zaka kwa Afrika Mashariki ni mtu kuwa na shilingi milioni 2 za Tanzania. Kwa mfano, mfanyabiashara Muislamu akafanya biashara yake akajikuta ana milioni 2 au ana milioni 3 za Tanzania. Huyu tayari hapa tunahesabu kwamba amemiliki kiwango, sharti lile pale juu limekamilika. Lakini kumiliki kiwango nako kuna masharti yake. Sasa masharti ya kumiliki kiwango kwamba hicho kiwango lazima kiwe kimezidi, yani ni ziada ya yale mahitaji ya dharura kwa huyu mtu. Mtu amemiliki milioni 3, lakini milioni 3 hii Kuna 700,000 zinakwenda kwenye ada ya watoto. Kuna 700,000 nyingine zinakwenda kwenye pango ya nyumba anayoishi. Kuna sijui 700,000 nyingine sijui zinakwenda kwenye kitu gani. Yote mahitaji ya lazima kwa huyu mtu ambaye anamiliki milioni 3, ambacho tunasema ni kiwango cha zaka. Je, huyu mtu analazimika kutoa zaka katika hali hii? Hapana. Lazima hii milioni 3, kama tukisema kiwango ni milioni 2, amemiliki milioni 2, ukitoa mahitaji ya lazima ya maisha yake ya kila siku, akiyatoa ndio zinabaki milioni 2, ambacho ni kiwango. Hapa ndio huyu mtu atatoa zaka. Angalia namna gani sheria ilivyokuwa na huruma kwa Waislamu. Na hii ni huruma ya Allah, kwa sababu hii sheria imetoka kwa Allah, basi ni kwamba huruma hii ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni rahimu kwa waja wake. Kwa maana kwamba sio kwa ukishamiliki tu pesa hapo hapo toa zaka. Hapana. Huyu mtu ana watoto wanasoma, huyu mtu ana kodi hapa ya nyumba, pengine hiyo biashara yake pia anadaiwa kodi kwenye hicho kibanda chake anachofanyia biashara. Kuna mambo mengine nyumbani kwake, sio hana sufuria za kupikia, sijui kuna watoto wake hawana nguo, hawana nini. Afanye mahitaji yake yote ya lazima. Kinachobaki kikiwa bado kipo ndani ya kiwango, huyu ndio anatakiwa, huyu ndio anaitwa tajiri, anatakiwa kutoa zaka. Kwa hiyo hilo ni sharti la kwanza la kiwango, kwamba lazima kiwe kiwango chenyewe ni zaidi ya yale mahitaji ya lazima. Lakini pia kiwango chenyewe, sharti la pili, kiwe ni kinamilikiwa na mtu maalum. Mtu maalum. Mtu maalum wanaweza wakawa hata wawili, haina shida. Lakini hapa anachokusudia, anatoa nini? Isiwe mali inamilikiwa na jamii. Yaani mali ambayo inamilikiwa na jamii haina zaka. Kwa mfano, kuna taasisi za kidini. Kwa mfano taasisi zetu sisi za Kiislamu zinafanya mambo, mali zinazoingia kwenye ile taasisi hizi ni mali za jamii, hizi hazimilikiwi na mtu. Yule mtu pale ni wakala tu wa kutekeleza yale yanayotakiwa. Kwa hiyo hizi hazina zaka, kwa sababu hizi sio mali za mtu, hizi hazimilikiwi na mtu maalum. Kwa hiyo kiwango hicho lazima kiwe kinamilikiwa na mtu maalum, lakini kama itakuwa inamilikiwa na jamii, basi pia hakuna sharti ya kutoa zaka haijakamilika. Sharti jingine la mwisho kabla hatujakwenda kwenye mapumziko ni kupitiwa na mwaka. Hicho kiwango ambacho kimefikiwa na huyo mfanyabiashara au mwenye mali kikae ndani ya kiwango, hiyo mali ikae ndani ya kiwango hicho kwa muda wa mwaka mzima, yani iwe imesimama, yani kila anavyofanya shughuli zake, anavyokula, anavyotumia, lakini bado mali imebaki kwenye kiwango kile kile. Yani kila anavyofanya matumizi yake, akija akistukia bado mali iko kwenye kiwango, mpaka unafika mwaka mzima mali iko ndani ya kiwango. Huyu ndiye anaitwa mtu tajiri katika Uislamu, na huyu ndiye atatakiwa kulipa zaka. Lakini kama mtu akifanya baada ya siku mbili tatu mali imeshuka chini ya kiwango, alafu anafanya upya kuirudisha, huyo atakuwa bado hajafikia kwenye wajibu wa kutoa zaka. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi. Tukirudi insha Allah tutaendelea na maelezo katika kipengele hiki. Sikae mbali na TV yako.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Jinsi ya kupata matangazo yetu ya Africa TV kwenye simu yako ya mkononi kwenye application. Kwanza pakua application ya Africa TV. Ingia ndani ya application yako ndani ya Google Play Store. Kisha andika neno Africa TV ndani ya sehemu ya kutafuta, yaani search. Kisha bonyeza sehemu ya kutafuta, subiri kidogo, hakikisha umepata nembo hii ya Africa TV. Bonyeza hapo kisha vuta subira, application inamaliza kuteremka.
Vizuri vya dini ya Islamia, TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri.
Baada ya kukamilika, Ifungue kwa kubonyeza, na hapo utaanza kupata matangazo yetu ndani ya saa 24 siku 7 za wiki.
Pale atakuwa amemaliza mambo. Tupate mapumziko mafupi, alafu tutarudi kuendelea na mada yetu pamoja na kupokea simu zenu.
Asante, endelea kustafidi na matangazo yetu.
Usikae mbali na runinga yako.
Africa TV, Africa TV wa maisha, wa maisha.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, kabla ya mapumziko tulikuwa tunazungumza masharti ambayo yanatakiwa kukamilika ili wajibu wa kutoa zaka uwe umepatikana. Na masharti haya ndiyo ambayo yanatuwekea wazi nani ana wajibu wa kutoa zaka, nani hana wajibu wa kutoa zaka. Na kama tulivyoona, ukiangalia masharti yanayowahusu watu, masharti yanayowahusu watu takriban ni sharti moja tu au masharti mawili, Uislamu na uhuru. Lakini masharti mengine yaliyobaki yanagusa mali zaidi, kwa sababu na hata katika unaposoma katika sheria ya Kiislamu vitu vingi vinavyotajwa wajibu wake utasikia unatajwa, baada ya kutajwa Uislamu kunatajwa albulugh walaqlu, kunatajwa kubaligh na kuwa na akili. Lakini kwenye zaka hapajatajwa bulugh wala hapajatajwa kuwa na akili, kwa maana kwamba mali itakapotimiza masharti yale yaliyotajwa ambayo yanatakiwa kukamilika kwenye mali, na mwenye mali akawa sio mtu mwingine asiyekuwa Muislamu, wala mwenye mali si mtumwa, basi hiyo mali inatakiwa kutolewa zaka. Kwa maana kama sifa zinazogusa watu ni Uislamu na uhuru. Mtu akiwa mtumwa hana zaka, hata akiwa na mali, kwa sababu mali inakuwa sio yake. Mtu akiwa si Muislamu hana zaka, kwa sababu yeye hana sifa ya kufanya ibada katika Uislamu. Lakini mtu akiwa ni Muislamu, hata kama ni kichaa, bado kuna wajibu wa kutolewa zaka katika mali yake. Wajibu haumgusi yeye, wajibu unagusa mali yake. Kwa hiyo anayesimamia mali ndiye atakayewajibika kutoa zaka. Mtoto mdogo kabisa, mtoto kazaliwa jana lakini ni milionea, huyu vile vile mali yake itatolewa zaka, kwa sababu wajibu wa zaka uko kwenye mali, hauko kwenye mtu. Sasa anayesimamia mali ya huyu mtoto ndiyo atawajibika kulipa zaka ya mali ya huyo mtoto. Ni tofauti na swala. Swala mtu akiwa mwenda wazimu, swala hana wajibu wa kuswali. Mtoto mdogo hana wajibu wa kuswali, lakini kwenye zaka ni tofauti kidogo. Naam. Sharti hili la mwaka ni katika masharti ambayo yanawachanganya watu sana katika swala la kutoa zaka. Na kuna baadhi ya watu wanafikia kushindwa kutoa zaka kwa sababu kila kipengele akifikiria hakielewi. Katika mali ambazo hazina sharti hili ni mali chache sana. Kwa mfano mazao na yani nafaka na matunda na madini, hivi vitu havina sharti la mwaka. Kwa maana wewe ukivuna, ile siku uliovuna kinaangaliwa kiwango, kiwa kimefika kiwango, toa zaka. Umechimba madini, umepata madini fulani ambayo Yana wajibu wa kutoa zaka, inaangaliwa kiwango chake. Ukitoa dhahabu na fedha, dhahabu na fedha lazima mwaka, lakini haya madini mengine ambayo sio dhahabu na fedha, kwa wale ambao wanawajibisha zaka, yakipatikana tu kiwango chake utoe zaka. Lakini hizi mali nyingine zilizobaki, biashara, mifugo, dhahabu na fedha, hivi vyote vinatakiwa sharti ya kutoa zaka lazima mwaka mzima upite kwenye hicho kiwango ambacho mtu amekimiliki. Na bado sharti hili bado linatupeleka pale pale kwenye huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Anayetakiwa kutoa zaka ni mtu aliyejitosheleza yeye mwenyewe. Tumeambiwa kule kiwango kinahesabiwa kiwango pale kitakapokuwa kile kiwango ni kile kilichozidi, ni kiwango kimo ndani ya kile kilichozidi katika mahitaji ya lazima ya mtu. Lakini kama pesa ulizonazo mahitaji yako ya lazima yanazimaliza, bado wewe hujafika kiwango, hata kama hizo pesa wakati umezipata zimefikia kiwango. Hicho ni kipengele cha kwanza. Lakini kipengele cha pili tena kinachompa nafuu zaidi Muislamu, kwamba hata hicho kiwango ulichokipata ambacho kimekuwa ziada ya matumizi yako ya lazima, bado hiki kilichobaki lazima kikae mwaka mzima. Kwa maana hiki kiwango kilichobaki ambacho ndio kiwango halisi kitakapoweza kukaa mwaka mzima, maana yake wewe tajiri. Lakini kama wewe si tajiri, hiki kiwango hakitakaa hata miezi miwili, kitaliwa tu na mahitaji. Lakini Muislamu ikiwa amepata kiwango, amepata mali imefikia kiwango cha zaka, na bado akawa anaishi maisha yake ya kawaida, anafanya haja zake zote anazozihitaji, na bado kila akiangalia kwenye akiba kuna pesa ambazo zinafikia kiwango cha zaka na zikakaa hivyo mwaka mzima, huyu mtu ndiyo mtu tajiri, anatakiwa kutoa zaka. Kwa hiyo naomba haya masharti mawili haya tutakwenda nayo sana katika darasa yetu ya zaka. Huko mbele tutaona nini faida ya sharti hili, lakini lieleweke hivyo, kwa maana kwamba mtu anaweza leo akawa amemiliki fedha, amemiliki pesa ya Tanzania kwa njia yoyote aliyomiliki, biashara au nini, ikawa imefikia kiwango. Baada ya siku mbili, kulingana na mahitaji yake ya maisha yake, zile pesa zimerudi chini. Kama alikuwa amemiliki milioni 2, milioni 3, anajikuta ghafla ana 250,000 benki. Huyu hana kiwango, huyu hana wajibu wa kutoa zaka. Kwa sababu gani? Kiwango kimeshindwa kukaa mwaka mzima. Kwa hiyo inabidi kwanza aendelee kufanya shughuli, kufanya biashara, apandishe ile 250,000 ipande mpaka ifike tena kiwango. Ikishafika kiwango, anaanza kuhesabu tarehe ya mwaka hapa ilipofikia, anakwenda nayo. Isipofikia mwaka, kuanzia ile siku pale imefika kiwango, isipofika mwaka, huyu bado. Kuna watu wanahesabu kwamba akishakuwa na pesa anaanza kuhesabu tarehe ya kuhesabu mwaka, hajali hizi pesa zimekuwa kiasi gani, zimeshuka kiasi gani. Ikifika mwaka asema bwana, hizi pesa nilipata pesa tokea tarehe fulani na leo hii zimefikia kiasi fulani. Inatakiwa kiwango. Pesa zikishafikia kiwango ndio unaanza kuhesabu mwaka. Hata kama ni biashara, utakapoianza inaangaliwa mtaji wako umeanza na kiasi gani. Kiasi ulichokianza kilikuwa ni kiwango cha zaka ama ilikuwa ni chini ya kiwango cha zaka. Kama biashara yako uliianza na mtaji ambao tayari ni kiwango cha zaka, unaanza kuhesabu tarehe tokea siku ya kwanza unaanza biashara yako. Utaanza kuhesabu hapo mpaka kufikia mwaka mzima. Ikifika mwaka bado biashara yako iko ndani ya kiwango, wewe una wajibu wa kutoa zaka, kwa sharti hapo katikati ya mwaka isiwe hicho kiwango kilishuka. Kwa mfano, bado tunatoa mifano tueleweke. Hii kipengele ni muhimu sana na ndicho kinatatiza watu. Naomba mnisamee kwanza, nitaruhusu maswali baada ya kumaliza haya. Umeanza biashara na milioni 2, tujalie kwamba milioni 2 ndio kiwango cha zaka. Mfano, Ukafanya biashara ukaenda zikafika milioni 2.5, milioni 3, mara zikashuka zikafika milioni 2.5 tena, lakini hazijashuka chini ya milioni 2. Ukaenda nayo mpaka ukafika mwaka una milioni 2.700,000. Wewe utatoa zaka kwa sababu pesa yako tokea umeanza na mtaji wako milioni 2 haujashuka chini ya kiwango. Kwa hiyo kama ulianza biashara yako tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2024, itakapofika tarehe hiyo unabidi ulipe zaka. Lakini pia tarehe inaangaliwa mwezi wa Hijiria. Tutakuja kueleza huko mbele. Inaangaliwa mwezi wa Hijiria na sio mwezi wa Miladia. Lakini ikitokea umeanza na milioni 2, baada ya miezi mitatu biashara ikashuka ukafika mpaka 500,000, yani mtaji umekata, una 500,000, ukapambana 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 mpaka zikarudi tena milioni 2. Unaangalia zimefika milioni 2 siku gani? Unaacha hii ya mwanzo ulikoanza, hii tena ishavurugika. Mwaka utaanza kuuhesabu hapa ambapo pesa zimefikia kiwango kwa mara ya pili. Hapa ndo unaanza kuhesabu, unaweka kalenda yako ya zaka. Ukienda nayo hiyo kalenda ya zaka, ukifanikiwa kumaliza mwaka kabla pesa hii haijashuka, basi wewe utakuwa umemiliki kiwango na utatoa zaka na kiwango chako kimepitiwa na mwaka. Lakini kama utashuka tena, yani tokea umeanza kuhesabu tena mara ya pili, umeweka kalenda yako, inafikia baada ya miezi mitatu kikashuka tena, hapo kiwango mwaka umevurugika, itabidi upandishe tena kiwango mpaka kifikie tena, uanze kuhesabu tena. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba Muislamu anaweza akafanya biashara hata miaka 20 akawa hana wajibu wa kutoa zaka kulingana na hivyo kiwango kinavyopanda na kushuka. Lakini hii siwe tena ni mchezo wa kutaka kukimbia zaka, hapana. Haya ni maelezo ya kisheria. So yakiwa hivyo basi wewe huna lawama. Lakini ikiwa unacheza, wewe ujue kwamba unamchezea Allah Subhanahu wa Ta'ala, humchezei mtu mwingine, na unaichezea nafsi yako, kwa sababu madhara yatarudi kwako. Naomba mimi kwa leo niishie hapa. Insha Allah, katika kipindi kijacho tutaanza sasa kuzungumzia sheria za zaka ya kila mali. Tumeanza mali zile zilizotoka ardhini, tutaanza nazo zaka yake, tutakwenda dhahabu na fedha zaka yake, tutakwenda mazao zaka yake, mpaka tufikie mwisho insha Allah. Sasa kama muda unaruhusu, basi watazamaji wa Afrika TV wana nafasi ya kuuliza maswali mawili matatu kwa kile ambacho hawajakielewa, kwa kile ambacho wanahitaji ufafanuzi zaidi. Usikose, usiache kuangalia Afrika TV kwa mambo mazuri kama haya. Naam. Haya, tukiwa tunaendelea kusubiri simu zenu, nataka nisisitize swala la kiwango na mwaka. Kiwango hatujataja viwango vyovyote vile vya mali ya aina yoyote, lakini kuna kiwango cha mali zinazotoka ardhini tutakitaja insha Allah. Kuna kiwango cha dhahabu na fedha, kiwango cha dhahabu, kiwango cha fedha tutavitaja. Tutakuja kutaja kiwango cha mazao, matunda na nafaka. Lakini pia tutataja kiwango cha wanyama tofauti tofauti. Ngamia kiwango chao ni kipi? Ng'ombe kiwango chao ni kipi? Mbuzi kiwango chao ni kipi? Kondoo kiwango chao ni kipi? Tutataja viwango hivyo, lakini hivyo viwango tutakavyovitaja, ndio nataka hapa nisisitize tena swala la mwaka, ambapo hapa ndio kwenye matatizo mengi na watu wengi. Kuna Waislamu wengine kwa sababu tu ya pupa ya kutaka kufanya kheri na wanapenda kutekeleza mambo mbalimbali katika dini yao, utakuta watu wanatoa zaka wakiwa hawana wajibu wa kutoa zaka. Sio mbaya, Mwenyezi Mungu hatomkosesha mtu thawabu zake, lakini mtu basi afanye hivi akiwa anafahamu anafanya nini. Kwa maana unatoa zaka, au kwa sababu haitokuwa zaka tena, itakuwa ni sadaka. Unatoa sadaka ukijua kabisa kwamba hiki ninachokitoa mimi sio zaka, ni sadaka, kwa sababu kama mali haijafikia vile vigezo na masharti, utakuwa unachokitoa ni sadaka na sio zaka, kwa sababu zaka ni lazima, sadaka ni hiari.
Sadaka ukitoa hata kama ni hicho hicho, ukiamua kukitoa shauri yako, utakuwa umetoa sadaka na utaandikiwa insha Allah. Lakini zaka ni mali maalum na viwango maalum na kwa masharti maalum. Sasa mali ya zaka ukiipata lazima ifikie kiwango na lazima masharti yake yakamilike. Hapo ndio unatoa zaka. Masharti yakiwa hayakukamilika au una mali isiyokuwa ya zaka alafu ukatoa ukasema unatoa zaka, wewe unatoa sadaka. Lakini kumbuka namna ya kuhesabu mwaka. Mwaka unahesabiwa pale mali inapofikia kiwango. Leo ikiwa mali imefikia kiwango, mwaka unaanza kuhesabiwa leo. Zinatakiwa zitembee hivyo, zisishuke chini ya hicho kiwango, zipande tu au zibaki hivyo hivyo. Zikishuka tu mwaka umevurugika. Utasubiri tena mpaka zirudi kwenye levo yake tena, zimerudi kwenye kiwango, unaanza kuweka tena kalenda yako hapo ya zaka. Kwa hiyo kalenda ya zaka ni kitu muhimu sana Muislamu awe nayo. Hakuna mtu atakaye kuwekea kalenda, ni wewe mwenyewe, kwa sababu hakuna anayejua biashara yako inavyokwenda. Biashara zinakwenda na kushuka, zinapanda na kushuka. Kwa hiyo ni wewe ndio unajua kwamba wakati gani ulipanda, wakati gani ulishuka. Pale uliposhuka mpaka zikawa chini ya kiwango, ujue kwamba mwaka hapo ushavurugika, kalenda imevurugika. Unatakiwa sasa upambane kibiashara. Zikija zikipanda zikafikia kiwango tena, hiyo siku itakapofikia kwenye kiwango, umepiga mahesabu, unaona oh, alhamdulillah nimeingia kwenye kiwango cha zaka, unaweka kalenda. Leo lini? Leo ni mfungo mosi tarehe 2, unaweka kalenda yako ya zaka mfungo mosi tarehe 2. Vinginevyo mwaka utakuwa bado haujazingatiwa. Kumbuka kiwango na mwaka kwa zile mali zenye sharti ya kuzungukiwa na mwaka. Lakini vile vile kumbuka kwamba mali hata ikiwa ya mtoto mdogo inatakiwa kutolewa zaka. Kumbuka hata mali ikiwa ni ya mwenda wazimu inatakiwa kutolewa zaka, ili mradi tu wawe ni Waislamu, wawe ni waungwana, ni watu huru. Yakikamilika hayo masharti, zaka inatakiwa kutolewa. Naam, kama hakuna maswali, nabidi nianze sasa zaka ya vitu vinavyotoka ardhini. Zakatul khariji min al-ard, zaka ya vitu vinavyotoka ardhini. Vitu vinavyotoka ardhini ni vitu gani? Asema kullu ma kharaja min al-ardi wa yumkinu lintifa'u bihi, ni chochote kinachotoka ardhini na ikawa inawezekana kunufaika nacho. Yani kitu kinatoka ardhini na kina manufaa kwa binadamu, basi hicho ndio kinaitwa al-khariju min al-ardhi katika mlango wa zaka. Wal-khariju min al-ardhi naw'an, na vinavyotoka ardhini ni aina mbili katika mlango wa zaka vinatajwa vitu vya aina mbili. Alhububu wathimar, nafaka na matunda, walmaadin warikaz, na madini na rikaz. Madini inajulikana, na tukisema madini hapa tunatoa dhahabu na fedha. Dhahabu na fedha ina hukumu zake tofauti. Hapa ni madini mengine yasiyokuwa dhahabu na fedha. Rikaz ni mali zinazokutwa ardhini ambazo pale ardhini zilipokutwa sio nyumbani kwake, yani sio asili yake, ni mali zilizowekwa na mtu pale ardhini. Mtu gani humjui. Lakini ikawa ardhi asili yake ilikuwa sio ardhi ya Waislamu. Kama itakuwa ni ardhi ilikuwa ya Waislamu, basi na wenyewe tunawajua, basi hiyo mali itarudi kwa wenyewe. Ikiwa ardhi ni ya watu wasiokuwa Waislamu na hawapo, hatuwajui, na haiko chini ya mikono yao tena, hiyo mali ndio inaitwa rikaz. Rikaz ni mali inayokutwa ardhini ambayo imezikwa na watu wengine ambao sasa hivi hawapo, kwa masharti hayo tuliyoyataja. Hiyo ni mali ukiipata mtu kuna hukumu zake za zaka. Kwa hiyo tutaangalia moja moja.
Alhubub, nafaka, kullu habbin muddakharin min sha'irin wa kamhin wa ghairihima. Hubub anakusudia zile nafaka, ni zile nafaka za chakula zinazowekeka akiba. Nafaka za chakula, nafaka zenyewe ziwe ni za chakula. Kama nafaka kuna nafaka fulani sijui zinaitwa nafaka, sijui zinaitwaje. Kuna vile vitu ambavyo tunatolea mafuta kwa mfano, hatuli, yani sio vyakula kwamba mtu anaweza akala akashiba, yani kama akatengeneza chakula chake akawa anakula. Ni vitu tunatengenezea mafuta, tunatengenezea nini, kama nini, kama ufuta, kama alizeti, hivi haviitwi hububi kwa maana ya chakula. Kwa hiyo ni chakula, hizo nafaka ziwe za chakula zinazowekeka akiba, kama vile shairi, ngano na kamhi na ngano vile vile. Zote hizi ni aina fulani ya ngano, shairi na ngano, na uwele, mtama, mahindi, choroko, hizi zote ni nafaka ambazo ni chakula na zinawekeka akiba. Hizi ndizo zinazokusudiwa katika mlango wa zaka. Athimar, matunda, kullu muddakharin, kullu thamarin muddakharin, matunda yoyote yanayowekeka akiba. Katamri wazabib walloz, kama vile tende na zabib na loz. Loz nimesahau jina lake kwetu tunavyoita, lakini ni vitu fulani hivi kama vinakuwa kama tende fulani, lakini sio tende. Ni inshallah tutakuja tutafuta jina lake, tutakuja kulieleza lile jina ambalo limezoeleka, lakini kwa Kiarabu anaita loz. Haya ni matunda, lakini matunda ambayo yanaweza kuwekeka akiba yakakaa muda mrefu sana. Haya yanaweza kutolewa zaka. Na hapa mtu anaweza akashangaa, hivi zabibu zinawekeka akiba vipi? Kwa sababu kwenye Kiswahili sisi zabibu zote ni zabibu, lakini kwa wenzetu kwenye lugha ya Kiarabu wanaposema zabib hawakusudii hizi zabibu tunazozisema sisi. Sijui kwetu hii zabibu ya Kiarabu tunaiitaje, lakini kwa ufupi ni kwamba zabibu ni zile zabibu zilizokaushwa ambazo unaweza ukazikuta madukani zinauzwa kilo sio shilingi ngapi, zipo tu madukani zinakaa, zina watu wanapika, zinaingizwa kwenye wali na nini na vitu kama hivyo. Lakini hizi ambazo zinaoza baada ya siku mbili, hizi zinaitwa inab kwa lugha ya Kiarabu, ambazo hizi ukishazivuna kama hazijakaushwa unauza zikiwa mbichi, hizi hazina zaka kwa sababu haziekeki akiba. Hizi zinakuwa kama maembe, kama matikiti, kama machungwa. Lakini ukishazivuna ukazikausha tayari zimeingia katika mlango wa zaka. Au sijui zile kavu ni mbegu maalum, wallahu aalam, mimi sijui mambo ya kilimo. Lakini zabibu ni zile kavu, inab ni zile mbichi ambazo zinaweza zikatafunwa kawaida zile. Kwa hiyo matunda yenye sifa ya kuwekeka akiba. Kwa hiyo sio hayo tu, hayo ndio ambayo yalikuwa yakijulikana huko wakati wa Mtume na katika baadhi ya nchi za wenzetu. Sisi kwetu tutaangalia ni matunda gani mengine ambayo yanaweza kuwekeka akiba. Kwa mfano korosho. Korosho vipi inawekeka akiba? Na je, korosho inaingia kwenye tunda au inaingia kwenye nini? Na vitu kama hivyo. Ni mlango huo kwa wanawachuoni wetu, nao wafanye ijtihadi yao kuona je, korosho inapasa zaka ama haipasi. Naam. Hukmu zakatul hububi wathimar. Zakatul hububi wathimari wajibatun liqaulihi ta'ala wa atu haqqahu yawma hasadih. Ulipaji wa zaka ya matunda na nafaka ni wajib, ni lazima pale masharti yatakapokamilika. Na hilo linapatikana katika Qur'ani kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa atu haqqahu yawma hasadi, toeni haki yake siku ya kuvuna kwake. Yani siku mtakapovuna hizo nafaka na hayo matunda yenye vigezo hivyo, Basi mkishavuna na yakafikia kiwango kilichotajwa, basi mnatakiwa mlipe zaka yake hiyo siku ya mavuno. Kwa maana zaka ya nafaka na matunda kama tulivyosema haihitaji hivi vitu vikae mwaka mzima, ni siku ya kuvuna. Kishafika kiwango, toa zaka yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufafanua anasema, fi ma sakati samau wal uyunu au kana athriyan al ushuru, mazao yale ambayo yamekuwa au yamemwagiliwa maji kupitia mvua na kupitia chemchemu na mito, na au yalikuwa yamemwagiliwa bila gharama yoyote, au yamejiotea tu, yani yanaota bila, hayahitaji maji, ukipanda tu vitu vinakuwa, kama kuna mimea ya namna hiyo, hapo utatoa zaka ya 1 ya 10, al-ushuru. Utatoa 1 ya 10 ya yale mazao utakaokuwa umevuna yakiwa yamefika kiwango. Wama suqiya bin nadhi, na yale yaliyomwagiliwa kwa gharama. An-nadhi tunasema gharama kwa sababu umwagiliaji uko aina nyingi. Inaweza ikawa ni mto, lakini umeyatoa maji mtoni kwa gharama, umepeka mabomba mpaka kuko, au umechimba mtaro mpaka shamba, au umefanyaje, yani popote ambapo utatumia gharama, basi gharama hizo zinahesabika katika swala la zaka. Wewe uliyemwagilia mazao yako kwa gharama utalipa nusu ya 1 ya 10, kwa maana kwamba mazao yale unagawanya mara 10 ya ile mavuno, kilo zako ulizozipata unazigawanya mara 10, alafu unatoa nusu ya moja katika zile 10. Mtaniambia ni asilimia ngapi? Baada ya hapo tunaangalia sasa zaka ya mazao, zaka ya nafaka na matunda. Kuna masharti gani ili iweze kuwa wajibu kwa mtu? Sharti la kwanza ni ile lililotajwa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an takuna muddakhara, kwamba hayo mazao au hizo nafaka ziwe zinawekeka akiba. Fa in lam takun muddakhara wa kanat lilquti liyawmi fala zakata fiha, ikiwa ni nafaka ambayo haiwekeki akiba, ni nafaka ya chakula cha kila siku, ukichukua tu lazima ule, ukiweka siku mbili tu imeharibika, hiyo itakuwa haina zaka. Lianna ghairu lmudakhar la taktamilu maliyatuhu, kwa sababu kitu kisichowekeka akiba haikamiliki ile thamani yake, ule umali wake haukamiliki. Liadami tamakkuni min alintifai bihi fil mal au fil mal, kwa kukosekana uwezekano wa kunufaika navyo katika mali. Pili, sharti la pili, antakuna makila, hayo mazao matunda ama nafaka ziwe zinapimika kwa kilo. Hata kama nyinyi hampimi kwa kilo, lakini kama zinapimika kwa kilo, basi hizo zinatakiwa kutolewa zaka. Wadhalika bi an takuna muqaddaratan bil awsuq, navyo ni kuwa zinaweza kukadiriwa kwa magunia. Wa hiya makail, navyo ni vipimo. Fayadullu dhalika ala itibariha, ikawa hilo linafahamisha kuzingatiwa swala la kilo. Ausuk kwa mujibu wa tafsiri za mashekhe zetu wanatuambia ni jazila, walivyosema kwenye hadithi ya Mtume ilivyotaja jazila khamsat ausuk, mashekhe wanatuambia ni jazila 5. Lakini jazila ni nini? Wanasema kwamba ni aina fulani ya vipimo ambavyo vilikuwa vinatumika huko zamani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja khamsat ausuk katika hadithi hii, ikaonyesha kwamba mazao moja katika masharti yake yawe yanapimika kwa hivi vipimo vinavyotumika kupimia vitu. Ndio akasema lazima viwe vinapimika kwa kilo, kwa sababu ausuk ni aina fulani ya vipimo vya kilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa fi habbin wala tamrin sadaqa hatta yablugha khamsata ausuk, hamna zaka katika nafaka na katika matunda mpaka yafikie au zifikie hizo nafaka khamsat ausuk, jazila tano. Fa in lam takun makila kal khudrawat wal buqulat fala zakata fihi, ikiwa vitu havipimi kwa kilo kama vile mamboga mboga na viungo viungo hivyo. Khudrawat ni mboga mboga kwa maana kama vile nyanya, makaroti haya na nini. Alafu bukulati ni mboga kwa maana ya mboga za majani kama vile mchicha na nini na vinginevyo. Hizi kwa kawaida hazipimwi kwa kilo. Hata kama leo unaweza ukaenda sokoni ukapimiwa kwa kilo, lakini sio kawaida. Hivi vitu hivi havina zaka. Sharti la tatu, iwe hayo mazao ni katika mimea ambayo inaota kwa kuoteshwa na mwanadamu katika ardhi yake. Ile ambayo inajiotea tu yenyewe, hiyo haimu. Ile ambayo wewe unaiotesha mwenyewe, ile ndio ambayo wewe utaitolea zaka. Fa amma nabitu binafsihi fala zakata fihi, vitu vinavyojiotea vyenyewe tu havina zaka. Fa bulughu nisab, sharti la nne, hayo mazao yayo yamefikia kiwango. Wa huwa khamsat awsuq, na hicho kiwango kilichotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khamsat awsuq. Na khamsat awsuq ukizikadiria leo au wanachuoni wanazikadiria leo kufikia kilo 612. Kwa hiyo mtu akiwa amevuna mazao, nafaka au matunda ambayo yamekamilisha vigezo vya kutoa zaka na akawa amepata kilo 612 na kuendelea, huyu mtu anapaswa kutoa zaka. Kwa hiyo atatoa zaka ima 1 ya 10 au nusu ya 1 ya 10 kulingana na namna ya ukulima wake alivyofanya. Kama alivyolima, amemwagilia mazao yake kwa mvua inaonyesha, au maji yanapita tu mtoni akapasua tu kidudi pale yakawa yanaingia, vitu vya bure bure hivyo, huyo atalipa 1 ya 10. Lakini kama ametumia gharama katika kuyafikisha maji kwenye shamba lake, huyo atatoa nusu ya 1 ya 10, hiyo ndio zaka yake. Kwa hiyo kuanzia kilo 600 na kuendelea utazigawanya hivyo, utagawanya mafungu 10, alafu utatoa fungu moja au utatoa nusu ya fungu moja katika hayo 10. Mimi nafikiri kulingana na wakati tuishie hapa, ili vipengele vingine insha Allah katika wiki ijayo tuvipe haki yake ile inayostahiki katika maelezo. Basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya ambayo tunayasema katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale tulipokosea na pale tunapopatia atupe nguvu ya kuweza kupafanyia kazi, ili tuwe wasemaji na watendaji pia, tusiwe wasemaji tu bila utendaji. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aipe nchi yetu utulivu, viongozi wetu Allah subhanahu wa ta'ala awape afya njema, awazidishie hikma na busara za kuweza kuwaongoza watu wao, lakini pia awape na uvumilivu wa kuvumilia yale ambayo yanapita ambayo si mazuri, lakini pia awalinde na watu mahasidi, watu ambao kwa makusudi wanataka kuwateteresha. Lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape afya mashehe zetu na wanaochuoni wetu, ili tuendelee kunufaika kutoka kwao na tuweze kuendelea kuchota kile walichonacho na sisi tuweze kuwasaidia watu wengine. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان.